Taasisi ya Jakaya Kikwete chini ya uongozi wa Dr. Peter Kisenge, nafikiri mnafahamu huu ni mwaka wa tatu mfululizo kuanzia mwaka 2023 kulikuwa na mkutano mkubwa unaitwa Cardiotan 2023 ulifanywa kwa mafanikio makubwa. Mwaka jana au mwaka huu mapema mwaka huu kulifanywa Cardiotan 2024 ambayo zaidi ya washiriki 500 kutoka ndani ya nchi Afrika, na mliona kulikuwa na wageni wengi sana kutoka Europe na Marekani. Kwa hiyo mwaka huu leo tumekuja hapa rasmi kutangaza Cardiotan 2025 ambayo itafanyikia nchini Zanzibar. Sasa kuna dhumuni kubwa mawili katika huu mkutano wetu. Kwanza, huu ndio mkutano mkubwa kuliko yote naweza kusema kwa hapa kwetu Afrika Mashariki ambao uko chini ya taasisi ya Jakaya Kikwete hapa Dar es Salaam. Kwa nini unafanyika Zanzibar? Kuna mambo mawili makubwa. Moja ni kukusanya wataalamu wote wa Tanzania na nje ya Tanzania, kubadilishana mawazo, kujua maendeleo gani ya mambo ya moyo yanayoendelea duniani. Mmeona kwamba hata leo kulikuwa na wageni wetu kutoka Marekani ambao wamealikwa na taasisi ya moyo na wako hapa wanafanya procedure mbalimbali. Tutakapokuwa Zanzibar, mbali ya kubadilishana elimu hii, na mmesikia kutakuwa na artificial intelligence vile vile, jinsi ya kutibu magonjwa ya moyo, jinsi ya kutibu kiharusi kwa kutumia operation, lakini vile vile Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ina mchango mkubwa katika kuongeza watalii nchini Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan, mnajua aliweka dhana kwamba tutakapofika 2030 Tanzania tuweze kufikisha watalii milioni 5. Sasa hii taasisi ina mchango mkubwa katika kufikisha hao watalii. Kwanza kwa kuitangaza hii conference leo, mmeona tumetangaza website yetu, dunia nzima watajua kwamba kuna conference ina nani, wapi inafanyika, inafanyika Zanzibar. Wote tunajua Zanzibar ndo kisiwa kizuri kuliko visiwa vyote mnavyovijua duniani hapa. Kuna mambo mengi wanaweza kuona. Kwa kuna vitu viwili pale. Hawa wageni wetu kutoka nje kama ilivyokuwa mapema mwaka huu, wakija pale baada ya conference, wote sio kwamba wanapanda ndege wanaondoka, wamekuja na familia zao, kwa hiyo wameenda sehemu mbalimbali pale Zanzibar, zimetuingizia fedha za kigeni. Kwa hiyo mnaweza kuona mchango wa afya, na hapa hususan taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ilivyoweza kuchangia kwenye pato kuu la taifa. Kwa hiyo tunaomba sana waandishi wa habari mtusaidie kutangaza sana hili kongamano litakalofanyika Zanzibar. Wenzetu wale wa afya, madaktari, wauguzi wote wanakaribishwa kwa sababu mambo mengi yatafundishwa kule. Kitu kipya kabisa ambacho kitapelekwa Zanzibar na taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, jinsi ya kumhudumia mtalii au Mtanzania ambaye amepata, kwa mfano ameanguka ghafla. Na hii mafunzo yatatolewa sio kwa watu wa afya tu. Tutatoa mafunzo kwa watu wa hoteli wanaohudumia wale watalii. Tutatoa mafunzo kwa madriver, tutatoa mafunzo kwa watu wa kawaida wale waliokuwa kwenye bodi ya utalii na wafanyakazi wao. Kwa sababu unapopata mshtuko wa moyo, mliona kwenye theme yetu ya miaka ya nyuma kwamba muda ni muhimu sana. Kwa tukiweza kuwaelimisha hawa, na namshukuru sana Dr. Delila na Dr. Kisenge kwa kulileta hili, ni kitu kipya kabisa kule kwenda kuwafundisha kwa Zanzibar, litaleta mafanikio makubwa sana kwenye nchi yetu.
Haya magonjwa sasa hivi yanaongezeka kwa kasi. Magonjwa ya moyo ndio yanayochangia vifo vingi vya ghafla na watu wengi hupoteza maisha yao. Kwa hiyo tumeona tuite wataalamu mbalimbali ambao watazidi nchi 40 watakuja, na tutakuwa tunajadiliana nao jinsi gani ya kuweza kupambana na haya magonjwa, lakini kutumia njia za kisasa katika kutibu. Tutajifunza akili bandia au artificial intelligence katika kutibu magonjwa ya moyo, Hasa katika kutibu magonjwa ya kiharusi stroke, ambapo madaktari kutoka Marekani intervention radiologists watakuwepo katika mkutano huu waweze kujua jinsi gani tunaweza kuwatibu wagonjwa waliopata kiharusi kwa kutumia akili bandia au artificial intelligence. Naomba nichukue nafasi hii kuwaalika madaktari wa hapa nchini wa Tanzania bara pamoja na visiwani kuja Zanzibar hiyo tarehe 10 mwezi wa 4 2025 ili kuweza kujifunza jinsi gani ya kuwahudumia wagonjwa wa moyo. Lakini vile vile kutakuwa na majarida mbalimbali au research mbalimbali zilizofanyika, tutakuwa tuna zi present kwenye huo mkutano. Kwa hiyo watu wote wenye research zao, abstracts, tutawaomba na wao waje ili waweze kutoa majarida yao kwa kazi walioifanya ya matibabu ya moyo. Vile vile kwa mara ya kwanza mkutano huu vile vile utawafundisha watu ambao sio madaktari, wananchi, jinsi ya kumhudumia mtu aliyepata mshtuko ghafla wa moyo au heart attack. Na tutaanza kuwafundisha hoteli zote za Zanzibar zitafundishwa jinsi ya kumhudumia mgonjwa aliyepata heart attack. Kwa hiyo watafundishwa kitu kinachoitwa basic life support au jinsi gani ya kumhudumia mtu aliyepata matatizo ghafla au ameanguka, jinsi gani aweze kuhudumiwa.
Lengo kubwa la mkutano wa magonjwa ya moyo lina wakusanya watu wote ambao wana mchango mkubwa katika sekta na matibabu ya magonjwa ya moyo, kuhakikisha kwamba tuna join nguvu pamoja, tunaungana pamoja katika kujadili mada mbalimbali ambazo zitahusiana na lishe, kinga na matibabu ya moyo. Lakini kikubwa zaidi, mwaka huu mkutano wetu, Taasisi ya Moyo ikishirikiana na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, tunakwenda kwa mara ya kwanza kufanya kitu ambacho ni kikubwa, hakijawahi kufanyika katika nchi yetu. Tunakwenda kuwafundisha jinsi ya kutoa huduma ya kwanza kwa mgonjwa au kwa mtu yote atakayepata tatizo, kwa watu ambao sio wataalamu wa afya. Mara nyingi haya mafunzo yamekuwa yakifanyika kwa wataalamu wa afya, lakini sasa tunaanza kuyarudisha kwenye jamii na kuhakikisha kwamba iwapo mtu yoyote, whether ni mtalii au ni mtu kwenye jamii, anapopata dharura, basi anapewa huduma ya kwanza. Kwa hiyo ni lengo la pili la mkutano. Lengo la tatu, tunaenda kuwaleta watu wote ambao tunashirikiana nao pamoja katika kinga ya tiba ya moyo, watu ambao wamekuwa wakifanya kazi na Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete kwa muda mrefu. Tunakwenda kuwaleta pia viongozi wa taasisi mbalimbali za moyo Afrika. Lengo ni kuungana pamoja, kujadili pamoja na kuona ni jinsi gani tunaweza tukaisaidia Afrika kwa njia rahisi kabisa ili matibabu ya moyo yawe ni yanapatikanika kwa urahisi katika ukanda wetu huu wa Afrika. Kama wote mnavyofahamu kwamba tiba za moyo ni gharama kubwa sana, lakini sisi kama Taasisi ya Moyo tunaamini kwamba Afrika ikijiunga pamoja, ikafanya kazi pamoja, bidhaa na vitu vyote vinavyohitajika kwa ajili ya matibabu ya moyo, gharama itapungua na wagonjwa wengi wanaweza kupata huduma zaidi. Na ndio lengo kuu la kampeni yetu ambayo inaitwa Heart Team Africa.